Leo ni Alhamis na masomo yetu ya leo, somo la kwanza natoka kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 7 aya 23 hadi 28, na somo la Injili natoka kwenye kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 14 hadi ya 23. Tusikilize somo la Injili. Yesu alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena. Makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebul, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa nguvu za Beelzebul. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebul, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu alijifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utapanya. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, kueneza kweli na haki kuna changamoto daima, lakini hatuwezi kuacha kutenda kweli kwa sababu ya changamoto. Tunasoma katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo alikutana na changamoto nyingi katika utume wake, ikiwa ni pamoja na kupingwa na kujaribiwa kwa namna nyingi, lakini bado alisimama na akashinda. Tunasoma vipingamizi vya utume wake, ikiwa ni pamoja na kushutumiwa kuwa anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebub, lakini bado haikumkatisha tamaa, bali alihakikisha analisimamia kusudi la Mungu na kulifikisha katika maisha ya watu. Katika somo la Injili tunajifunza mambo makuu manne. Fundisho la kwanza, kuamini uweza na ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Mpendwa, tunasoma katika Injili kuwa Yesu aliponya bubu, akaponya wengi wenye shida mbalimbali, na ndivyo Injili inavyotuonyesha, kutufundisha juu ya uweza na ukuu wa Mungu, kuwa hauna mipaka wala hauna kiwango, bali unazidi hali ya mazingira yoyote yale. Lakini maisha yetu hapa duniani imetupasa kuamini kuwa hakuna gumu linalomshinda Yesu, wala hakuna mazingira yanayoweza kumshinda Mungu. Ikiwa ni magonjwa yote au ugumu wote ule, Mungu anaweza kuzishinda shida kubwa tulizo nazo. Leo hii wapendwa wa Kristo, Wakristo wengi wanakumbwa na changamoto na matatizo walionayo, lakini imani yao ni haba. Walio ndani ya Mungu wanapata uponyaji haraka, walio nje ya Mungu wanateketea. Na kwa namna pekee leo hii tunaaswa kuamini na kuishi haki ya kutegemea huo uweza wa Mungu.
Katika sala na katika maombi. Tunapopitia magumu, tuombe kwa imani na Mungu yeye atatuwezesha, kwa sababu Mungu ana uweza wake wa kuponya na kutukirimia neema tele katika maisha yetu. Fundisho la pili, kusimamia malengo bila kujali mazingira tunayopitia. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na magumu na changamoto za kupingwa katika utume wake, lakini bado alisimamia kusudi la Mungu na kuhakikisha anatimiza lengo la ukombozi wa mwanadamu. Ni wangapi tunayoyaacha kwa sababu ya kupingwa au changamoto za maisha tunazokumbana nazo? Wengine wanaacha kazi, wengine wanaacha maisha matakatifu ya ndoa, wengine wanaacha hata utawa, wengine wanaacha hata upadri, wanaacha biashara, wengine wanaacha hata utume wao kwa sababu ya changamoto labda ya kukataliwa, changamoto ya kupingwa. Lakini tukue kiimani na tutambue kuwa imetupasa kusimamia kusudi na jukumu ulilopewa na Mungu, aidha la kiroho au la kimwili, pasipo kujali vipingamizi au na huo na vitu vingine vinavyojitokeza katika maisha yako. Jitahidi namna pekee kuishi hayo na utashinda mengi ambayo yatakuwa mbele ya safari ya maisha yako. Fundisho la tatu, tunajifunza wivu kama kikwazo cha mema. Wapendwa, kila mara wazee wa dini na makuhani na Mafarisayo walikuwa wakipinga kazi za Yesu. Sio kwa sababu zilikuwa ovu, hapana. Ilikuwa ni roho ya wivu. Waliona kazi za Yesu na waliona kazi hizi ni njema, ila tu kwa sababu ya wivu walishindwa kuzitambua na kuzienzi. Wakati mwingine tunapingwa katika maeneo ya kazi, maeneo ya utume wetu, au hata katika familia zetu, au katika huduma zetu. Sio kwa sababu tunakosea, bali ni kwa sababu watu wanaona wivu juu ya hicho chema unachofanya. Sasa unapaswa kuwa na msimamo na kumudu hayo ili Mungu akushushie mema mengi unayofanya, ili mradi tu liwe jambo jema, lakini pia ni jukumu letu kuwachukulia na kuwaombea wanaotuudhi, huku tukitimiza malengo yetu kwa juhudi hizo ambazo Mungu anakupatia. Fundisho la nne na la mwisho ni kuishi katika uwepo wa Mungu ili kupata nguvu za kiroho. Wapendwa, kilichomfanya Yesu kushinda kila aina ya vita ni uwepo wa Mungu aliokuwa akitembea nao. Na tunafahamu Yesu alikuwa akiomba mchana na usiku faragani. Kila mara alikuwa katika ibada, ndipo aliposhinda vita vyote. Nasi hatuwezi kushinda bila kuzama kwenye ibada, bila kuzama kwenye maombi, bila kwenda faragani. Kwa kufanya hivyo, tunapata nguvu ya kushinda nguvu za giza ambazo daima zipo kinyume, na hatimaye kuishi ushindi katika nyanja zote za maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatuasa kuwa upande wake na kukusanya pamoja naye. Lazima kuishi sawa sana maagizo yake, kukaa katika njia zake, kuenenda katika kweli na neno lake, ili yeye awe ndani yetu nasi leo tuwe ndani yake maisha yetu. Tunapokaa karibu na Yesu, hakika tutapata yaliyo ya Yesu. Tunapokaa mbali na Yesu, hakika tunakosa yaliyo ya Yesu. Leo tujifunze kukaa karibu na Yesu sasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kwa kufuata nyayo zake, kwa Ishi katika jangwa kwa njia ya kufunga, kusali na kutenda matendo mema. Hayo yatatufungulia milango ya baraka sasa na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.